Wameanza, taasisi zenyewe zimeanza kupata uelewa za kifedha, zimeanza kuwa na hizo skimu za kukopesha wachimbaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mchimbaji tu anatoka benki moja, anatoka taasisi moja ya kifedha, anakuja kwa RMK anapata kifaa chake. Zamani ilikuwa lazima asafiri aende Dar es Salaam kilomita 1000 kutoka kwetu ili aende kuipata hiyo huduma. Sasa ziko tu next to his door. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na ni watu ambao sisi tuna hivi ninapozungumza na vijana kila kona, kwa pikipiki wanakufikia eneo, kwa magari wanakufikia, wanafanya marketing, wanatoa elimu, wanafanya nini kwenye kilimo. Watu wote ni mashahidi. Chukua hata mchimbaji yeyote hapa leo uwanjani, muulize unafahamu RMK wamekufikia kazini kwako? Tunafika kila siku. Tunayo bajeti kubwa sana ya kuwawezesha vijana kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana. Yote haya yanawezekanaje? Yanawezekana kutokana na utulivu wa nchi, kulingana na sera nzuri za uwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kweli kwa namna inavyotuwezesha. Mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa wako bega kwa bega na sisi muda wote. Tukisema tunahitaji ulinzi, tunahitaji support ya hiki, inapatikana kwa wakati. Kwa kweli ofisi hii imekuwa msaada sana. Kwa hiyo tunajitahidi kadri budget inavyoruhusu, tunajaribu kusogea kwa wachimbaji. Kwa hiyo tumetoka Musoma, Mungu akijua tutaenda Songea, tutaenda Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kule pia. Hakuna mtu ambaye ana facilities kama hizi. Tutafika na hiyo tuhudumie wachimbaji wengi. Kila kitu ambacho tunaweza tukaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Madini kupitia Mheshimiwa Doto Biteko wamejitahidi sana. Kwa mfano hapa ninapozungumza sasa hizi wapo Chunya, tayari kuna timu ya watu wengi kutoka GST, Geological Survey of Tanzania, wanajaribu kuainisha maeneo yote potential ya wachimbaji. Kwa hiyo kupitia ile sasa itakuwa inatudirect kupitia ofisi yetu hapa ya Maafisa Madini Mkazi, Tume ya Madini, kwamba ukienda eneo hili sasa kutakuwa kuna miamba na kadhalika. Lakini hiyo tu haitoshi. Wakishaainisha maeneo sasa, kile kinachoanza kuchimbwa bado sisi tutakuja kukwambia bwana, ukileta jiwe, ukileta udongo, ukileta carbon kwenye maabara yetu, kulingana na volume ya kazi uliyoifanya na mzigo uliozalisha. Ukija pale utakutana na wataalamu wetu wa maabara pale, watakwambia kwa sampuli hii, kwa kila tani moja ya udongo au kwa kila miamba tani moja ya mawe unayochimba, labda kuna gramu 2 au kuna gramu 5 ya dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukakalculate kwa ile volume sasa. Kama volume ni tani 100, tani 200, tani 500, ukajijua kabisa kwamba kwa hii kazi niliyoifanya nitarajia kupata labda kilo 1 ya dhahabu, nitapata kilo 2, nitapata gramu 500. Na tunachokisema ndio kinachokuja kupatikana. Kwa hiyo utaona sasa namna gani imemuondoa mchimbaji kabisa katika kuliko zile hasara zilizotarajiwa, ule ubahatishaji usiotarajiwa. Sasa kama kweli tutaitumia maabara kama inavyotakiwa, tufanye sampuli katika kila hatua, tuchukue sampuli vizuri ukuletee. Na tuna wataalamu wetu pia, hata ukihitaji huduma bwana RMK, naomba wataalamu wetu waje tuchukulie sampuli kwenye maeneo tunayofanyia kazi, watakuja watafanya. Kwa kitu utakachokuja kufanya kitakuwa kizuri cha uhakika. Kwa hiyo itakuondoa kabisa kwenye hizi shaka na tabu hizo ambazo unazipata. Tofauti yetu sisi na watu wengine, hakuna mtu ambaye kwa Tanzania ambaye yuko full package kama RMK, ambaye ana maabara, ambaye anauza kemikali, ambaye anauza vifaa vya machimbo, hayupo. Kila wengine wote atakuwa na kimoja hana kingine, ana kimoja hana kingine. Kwa maana yake nini? Maana yake hataweza kuwa full package kama mimi ninavyojaribu kukuambia. Ukija kwetu, kwa hiyo maana yake hutakuwa umepoteza chochote. Lakini pia gharama zetu ni nafuu. Sisi ndio fanya tafiti, waandishi fanya tafiti. Sisi ndio mtu mweusi wa kwanza kuuza vifaa vya machimbo. Wanaouza wote ni ngozi ngumu. Gharama zao ni kubwa. Hawajui hali za watu wetu, hawajui mazingira yetu. Kwa sisi tunafahamu hali za watu wetu, tunafahamu mazingira yetu, tunafahamu kila kinachotokea. Kwa hiyo hata mtu akija na hali mbaya, mimi najua huyu ni mtoto wa mzee fulani, huyu ni mtu anatokea mtaa fulani, huyu ni ndugu yetu fulani. Kwa unajua hata hali zake, hata najua hata nikisema nikianza hata credit scheme leo ya kusema kwamba nawasaidia wachimbaji wadogo, najua hela yangu haipotei.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.